If there is no discipline in any formation, no future. Even in your own family, if children, they are pouring, they are urinating in their house at the corner, you may not even sleep in that corner. If they are pouring food everywhere, you may even sleep, fall down and die. Our party must be a party of decency. You have seen of recent, all our meetings we have had, even our youths who have been branded, they are bad, we cannot conduct meetings. Nowadays, there is order. Members of parliament, you will come into a meeting, not even your phone will get lost. We were here in Mombasa for ODM 20. I asked the young boys who were there if they got a phone which was lost, wailete. Walipata mwizi mmoja, wakapiga yeye kiboko, wakarudisha simu. That's the discipline in the party. Mimi nataka niwaulize waheshimiwa waungwana, nyinyi ndio wenye chama. Hata kama tuende kwa chama chochote kile kingine, hatuwezi kubalika. UDA imejaa. Hii ingine jamaa mwingine anatengeneza ni ya ukabila. Chama chetu sisi wabunge 100 wale wameconfirm wanafika hapa 100 wote. Imagine kama tutaweza ongeza watu 50, 150, we will be admirable. Tutakuwa kama wasichana warembo wameoga, wanapendeza katika soko. And for those ones of you outside there, check even our ladies here. Vile wameoga mzuri. Ni mbaya. Ile kuoga tutaoga. My brothers and sisters, ile kuoga tutaoga ni kuwa disciplined. Tushikane. Power gani utatafuta kule nje na power tuko nayo. When are we going to start building a new party? Utaanza kubuild a new party ufikie ODM lini? Mimi nimejitolea na mwenzangu Abdulswamad hapa na Mama Gladys pamoja na party leader. Tutashikilia chama hiki. Nyinyi mkitupea uwezo, tutatembea katika taifa letu vilivyo kuhakikisha kwamba magavana, tafadhali my colleagues governors, simama. Governors wako hapa. Magavana hawa wako na uwezo. Kuna gavana hajasimama, Uchira amekwenda wapi? They are around. Gavana hawa, sisi tushirikiane ndugu zangu na dada yangu, tujenge chama. Sijui kama hii ndio itakuwa uamuzi wa delegates wote ambao wako hapa ndani, kwamba hawa magavana tushikane, tuhakikishe chama kiko na mafuta na kiko na new tires ambayo tutembee mpaka kule Turkana. Ni wangapi wanasema namna hiyo? Tafadhali nione kwa kofia. Senator Faki, hebu nione uko tayari? Ngoja tu. CS wetu. CS a school tulikuwa na yeye hapa jana. Sijui ameenda wapi. Hiyo mswada itatengenezwa wiki hii wakiwa hapa. Kwa hivyo wewe ukiwa kiongozi, ulikuwa party leader, hakikisha kwamba umejoin pamoja na chairman wetu, tuhakikishe kwamba chama kimeenda mbele. Asanteni ndugu zangu, ketini. Kwa hivyo nataka niachie hapo. I want to leave it there. Niwaulize nyote kwa roho safi. Kuna wale wako na nyoyo. Papa kaa chini.
Wewe simama nikiongea. Kuna wale wako hapo pamoja na sisi, ndugu zetu, tafadhali, kama uko na rafiki yako ambaye amepotea, huyo mrembo amesema mzuri, ambaye amepotea, ongelesha yeye polepole, arudi, tutengeneze chama. Wengine wetu tuko tayari kusupport anybody in the party as long as I'm in ODM. Niko tayari kusaidia mtu yoyote mimi as long as chama kiende mbele. Usiwe na wasiwasi, kama unataka deputy party leader, mimi niko tayari. Niketi chini, I will be a honest, humble member of the party. I'll support you. There is no need for you to walk away because of the positions that we are fighting for here. Lete ujuzi yako kutoka kule nje tafadhali, ilete kwa chama. Baba amelala, nataka kwamba afurahie mahali popote yupo. Akiwa kwa planet yoyote leo hii, afurahie kwamba aliwacha watu wake wamefanya kazi. Kwa hivyo kama tunahitaji, hata kama ni kurudisha chama katika party leader na party leader mmoja, tuko tayari. Lakini hatutaki kuharibu chama kwa sababu ya sisi kutaka kukaa katika kila kiti. Mambo mengine sitaki kuongea, haya mengine ni ya kuongelesha wale ambao tunatembea pamoja. Mimi niko tayari ndugu zangu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wabunge, hebu weka mkono juu. Waheshimiwa wabunge, mkono juu, hata kofia ni sawa. Asante. Ninyi ndio kigezo kikubwa ya chama chetu. Mama County, sikuona kumeweka mkono juu. Mama kutoka Mwingi, sikuona ukiweka mkono juu. Wewe, wacha niseme hii. ODM. ODM. Tunataka power. Simama juu nyote. Sasa wewe tuwekee wimbo Baba Come Home. At the point baba anakuja nyumbani.